Mji huu unaambiwa kila mtu na mpenzi wake.
Kila mtu na mtue.
Kabisa.
Lakini mpenzi wa Dula Makabila mwenzangu ni mpenzi wa Mingo.
Kila mtu na mtu. Ehe.
Sasa hapa inakuwaje?
Hey! Hey, hey, ah, hey, hey, hey.
Hey. Hey.
Mingo si angemuoa yule, maana sasa hivi ingekuwa
Hey,
Alafu Mingo.
mpenzi.
ndio alikuwa na process hizo.
Ah ah.
Mbona Mingo alishamtambulisha mpaka wazee wake?
Subhanallah nyie.
Alikuwa aenda mpaka kwa wako. Kuna kipindi Mingo alipata msiba, alienda kulala kule mkoani kabisa yule binti.
Wewe mpaka ametambulisha.
Hey! Na Mingo alimpata yule binti kipindi ambacho binti alikuwa matatizo, alipigwa na mwenzake.
Eh!
Nakumbukaga ile story.
Eh, ndio.
Kwa hiyo Mingo alimchukua, alihangaika naye, akakaa akamrudisha fikra zake, akamsaulisha kwenye asante.
Nakumbuka watu wote walipost. Alimtoa kwenye matope kwa kifupi. Matopeni.
Ndio waone wanawake walivyo.
Haya, na mdogo wangu Dula amemtoa kwenye
Jamani.
Wewe mashoga zako wanahama wanaenda sehemu nyingine kuchukua nywele, wanafanya wakati maisha kusaidia na uongo.
nini?
Kwa nini wanafanya hivyo? Ni mashoga zako kabisa na unawasaidia kwenye hali na mali, kwenye kukopa unawapeleka, kwa waganga unawapeleka.
Na unawajua.
Hapo ulipatia uliposema.
Ah, kama umekosea.
Ah, okay.
Ah, basi kwenye mikopo haya.
Bonita, una shida gani na Aunty Ezekiel?
Kwenye mikopo.
Ah, tuko vizuri mimi na aunty.
Wewe unatuchukuliaje tukishavaa hizi nguo unatuchukulia tuko hapa kimchezo mchezo?
Labda nyinyi mna jambo labda nataka kuniambia. Lakini kwa upande wangu hakuna baya.
Kweli.
Okay, habari ambayo tumeipata ni kwamba Aunty na wewe sasa hivi hampo sawa. Na hii ni baada ya wengine wanadai kwamba kuna wivu wa maendeleo, alafu kuna ile namna ambayo unategemea kwamba okay, mimi nauza nywele lakini nakuona unaenda kuchukua nywele kwa fulani.
Kwa fulani.
Umeniona wakati nabeba mizigo China, nachagua manywele, narudi Tanzania hata kunisapoti.
Hata kunisapoti.
iPhone.
Halo, karibu.
Habari.
Salama, karibu.
Asante. Nilikuwa naomba nini delivery ya Duveti Makonde.
Aya, umepata.
Asa maua sijaona mengi mengi kule kwenye peji.
Ni aya, usijali, nitumie WhatsApp, andika tu tuma rangi za duvet na kuforwardia.
Kwenye namba hii.
Karibu. Yes. Okay.
Hey, wateja kumbe kweli wapo.
Ni pesa juu ya
Wateja wapo.
Mimi nachopenda nimewaambia Nicole afeki maisha.
Afeki. Kuna watu kile dukani kwao usikii simu, usikii mteja kaingia wala katoka.
Unachokiona ndio unachokipata. Haya basi semeni basi na huyo mteja pia kapangwa,
Haya pango.
Naomba ni hela za duvet, hela za duvet.
semeni. Sisi tunachukua duveti moja moja bure.
fanyaje jamani, hela ya duveti.
Naomba moja moja, kila siku mmekalia umbea. Kaka, hela za duvet unaitoa 10,000 ya nini?
Hela inarudi tena.
Haitoshi.
Eleni za Nigeria pete.
Ah, Eleni.
Naombeni hela za duvet, my Martha.
Jamani.
Hii hapa. Leta na leta ni yako siku kwa nini
Nicole ipo kibiashara.
40,000 moja.
40,000?
Kwa hiyo hapo 160,000.
Jamani duveti. Ehe. Kazi mnayo ICU kwa elimu.
Juma, wewe unamiliki Range Rover hela.
Si.
Ya Juma unaenda kufilisi ili duka mwenzangu.
Duka la kwangu.
Tulie.
Duka la kwangu.
Hawezi, hamna kitu kinatoka bila hela.
Duka la kwangu.
Juma.
Duka la kwangu, huyo wa kwangu.
Akiamua Juma unatamanisha si na mimi nichukue.
Duvet ni ambaye.
Nicole na mimi nichukue mawani.
Yani
Yote wawili si tunalipa.
Jamani duveti.
Anaitwa Nicole Berry.
Mama
Eh.
Magonjwa, basi gonjwa limepata mponyaji. ICU, chumba cha umbea.